Hii ni asubuhi njema ambayo tumepata sisi wote ya kuamka, lakini hapa tumekuja kusherekea siku kuu ya marefugees ama the WORLD REFUGEE DAY tukiwa Dandora Stadium. Lakini hapo karibu niko na mgeni ambayo amekubali tukaongee na yeye. Acha akajitambulishe tujue tuna mgeni gani na anafanya kazi gani na yeye ni nani kwa hii event. Haya ndugu, karibu sana. Waitwa nani?
Ya, kwa majina wananitanga Ambrose Kinyanjui kwa majina ya ID, but kwa majina ya usanii wananitanga kama MC Trap Easy. Ya, na kama MC Trap Easy nimekuja hapa kama waste recycler ama waste manager, sawa. Juu mimi ni a professional garbage collector, so nimekama hapa kucelebrate na marefugee tukiongea pia mambo ya waste na mambo yenye inaendelea katika environment yetu.
Sasa ndugu yangu, kwa hii mambo ya Refugee Day, sasa wewe unaweza ambia wewe ni Mkenya, lakini unajua na hii kazi umesema wewe ni waste manager, unaweza ambia ma refugees aje ama au ma host communities kuhusu hii mambo na refugees. Wewe kwanza refugee unamtambua kama mtu gani?
Ya, mi kama mkaaji wa huku natambuanga refugee ni kama mtu kama mimi, na ni mtu wa kawaida, na ni mtu unafaa kitu yote yenye unafanya pia unamuhusisha, ama kitu yote inafaa kusaidia mwananchi wa Kenya pia yeye inafaa pia inamsaidia. Ya, namchukulia kama mtu wa kawaida.
Asante sana, kwani hivyo ambayo unamchukulia kama ni mtu wa kawaida ni vyema zaidi. Sasa kwa hii kazi ambayo tunafanya ya ku clean environment, umesema wewe ni mtu wa ku clean environment. Ma refugee kuna wale ambao wanafanya kazi kama hii ambayo unafanya?
Ya, kuna marefugee wanafanya hii kazi nafanya. Ya, niko na baadhi wanafanya kaa wa Kongo hivi, wametoka Kongo, wengine wametoka Burundi, wengine wametoka Uganda. So unapata hii ni kazi ya kila mtu. Hata yani ni kumaanisha pia huyo refugee amechukuliwa kama mkaaji wa mahali yako, asikie kama ako mahali inafaa kukua.
Lakini sasa kwa hayo yote ndio tulikuwa tunaja, je, hakuna mahali mnafikanga unasema huyu ni si Mkenya ama mnawachukulianga aje mkifanya kazi moja?
Ya, tukifanya kazi moja, tukifanya ile kazi tunafanya nao, hii kazi ya waste kwanza sana sana, lazima kwanza tufanye juu hii kitu kazi ya waste tunafanyanga, kuna kitu inaitangwa dignity. So before tufanye hiyo kazi tunakuanga na kitu inaitangwa umoja. So hatuwezi fanya ile kazi kama hatuna kitu inaitangwa umoja. So tunafanyanga hiyo kazi tukiwa na umoja na upendo. So lazima kwanza tuonyeshane upendo ndio ile kazi ikue ya maana na ifaulu katika mambo yetu yenye tunazidi kufanya katika maisha yetu.
Bila kuponda muda ndugu yangu, sasa fanye nena jambo moja ama uambie washirika wetu ama wale ambao watatufuata, iwe ni serikali ya Kenya, iwe ni au ma refugees, hizi mashirika ambazo zinasaidia ma refugees, waambie ma refugees pia jinsi wanaweza jipata kwa mradi huyu ama vitu kama hizi, sababu mazingira ni yetu sote. Sasa wewe kuwa na ile jambo ambao unaweza tuma waambie ma refugees venye umesema mwawabagui, give them a welcome.
So ningesema hivi, kama mimi ningesema tafadhali, unaona ma refugees hao watu ni vizuri wanapewa information na wanafahamishwa jinsi ambayo mambo imepangwa yenye inahusu refugee ama ule mtu amekuja kukaa hapa nchini yetu.
Yes. Yes.
So ule mtu anafaa anasaidiwa na anapewa information, at least anapewa ujumbe ile inafaa juu unajua wengine wanakosanga kusaidika kwa sababu wajapata ile information, lakini wakishapata ile information wanaweza saidika. So kitu muhimu ningesema ni wapatiwe ile information ya ile kitu inafaa kuwasaidia. Kama ni hizo mamiradi wanakuwa wamepewa, yani wakuwa wanaangaliwa sana, kwa sababu ule mtu kama ako hapa amekuja kuangalia riski, si ndio? So ule mtu wacha apewe riski, apatiwe information ndio apate ile riski ya kuendelea na maisha yake katika Kenya ama mahali yako.
Kama tulivyosema na ndugu yangu, hivyo hivyo sasa, uwe refugee, uwe Mkenya, uwe nani, mazingira yanakuhusu. Kama sisi tunavyokuja kusherekea leo hapa, hapo kando mtakuja kuona kuna watu wengi ambao wamekuja wameokota plastic, wameuza plastic, na hiyo plastic hakuna kitu ingine ambayo inafanya, ni mazingira tunachunga, sababu mazingira ni yetu na sisi wote mazingira inatuhusu. So jambo la mwisho tukifunga hii dialogue, unaweza semaje ndio sisi tumalizie hii dialogue yetu?
Ya, ningesema kama mimi msanii, ningesema pia wasanii tunaangalianga kitu inaitangwa environment. So kitu muhimu hakunanga, pia Mungu anapendanga mtu msafi. Kwa hivyo kuwa ambassador mzuri wa kuangalia mahali unakaa.
Usikuwe unaona karatasi iko mbele yako na unafaa uichukue uipite. Pia onyesha ule mtu mwingine umuhimu ya kuweka mazingira ikiwa safi, na pia tunasema marefugee wote tunawapenda na tunashirikiananga nao na tunazidi kushirikiana nao, na ni watu wetu, na wasikie wakiwa nyumbani, hapa ndio nyumbani, na wasikie wakiwa free.
Na ni kweli kama tunavyomalizia hii dialogue yetu, mazingira inakuhusu, na uwe refugees uwe mtu gani, tafadhali hii ujumbe acha ikaende ikafikie kila mmoja wetu. Mazingira pia wewe inakuhusu. Usiwache mazingira ikawe chafu, ikiwa chafu utagonjeka, Mkenya atagonjeka. Tafadhali to maintain our environment ikiwe clean. Asanteni sana kwa yote.